Sasa na mimi huku hivi kwa mama Shirima nilipokuwa nakaa, alikuwa ananitunza pasipo mume wake kujua. Kwa hiyo naye akaniambia sasa inabidi nikaangalie mahali pengine pa kukaa.
Kwa kisirisiri. Mm.
Nikamwomba dada funguo ya nyumba niliyokuwa naishi mwanzoni, ile kabla sijaenda Dodoma nilikuwa naishi kipindi niko chuo.
Mm.
Sababu nilivyokuwa Dodoma nilimwachia dada funguo.
Mm.
Sasa na baba si alisema nisikanyage sehemu yake yoyote. Kwa hiyo dada akanipa funguo kisiri.
Mm.
Akaniambia na wewe pia angalia mchakato wa kufanya uwepesi uondoke mapema.
Mm.
Kwa hiyo baada ya hapo nikakaa kwenye ile nyumba nikiwa tena mwenyewe.
Mm.
Sasa kule ndo ikawa shughuli haswa.
I see.
Usiku kucha, mchana kuchwa niko uchi najikuna.
Kwa maana kwamba huwezi kuvaa nguo kwa sababu ya ile yale vidonda sasa vimeshaanza.
Sasa nikaanza kuwa uchi najikuna hasa. Kama ukiangalia kucha zangu zimekuwa nyeusi, ni kujikuna tu.
I see.
Sasa mpaka inafika sehemu kucha haziwezi tena kukuna, nachukua visude,
Yaani unaona kucha hazitoshi.
hazitoshi, nachukua visude najikuna navyo. Nikawa nakwangua pale nilipokuwa na vidonda, narudisha tena hapo hapo. Kwa hiyo damu ilitapakaa kwenye mashuka kule ndani. Nikawa napata haja ndogo ya damu na manjano iliyoshiba. Sasa hiyo hali ilinipelekea mpaka sasa nikahisi hapana, hapa sasa imefikia mwisho. Kwa sababu kama ni kujikuna maumivu makali, niko uchi. Mimi sasa ni kila siku namwambia mama Shirima nitumie tu hela ya kula. Kwa hiyo nikakata tamaa, kakata tamaa kabisa ya maisha. Nikasema sasa kwa sababu namna ya kunitibu inawezekana, lakini sasa ndio hivyo, shetani amevuruga kila mtu kwenye familia, naonekana mimi mbaya, muovu.
Mm. Mm.
Sasa hiyo ndo kinachonipa shida, nikiangalia huku nampa mzigo huyu mama wa watu. Kwa hiyo kilichonipa tu na kikanikatisha tamaa, nikasema Mungu tu sasa anichukue kwa vile nimeshachoka pia.
Mm. Yaani ugonjwa ulikuchosha.
Kanichosha, yani nimejikuna haswa, manjano imetapakaa sasa ukiangalia ini ndo hilo ndo anavyosema limeharibika, sijui linafanya kazi halifanyi kazi, mimi sielewi kwa sababu njano iko ya kutosha mwilini.
Mm.
Namna ya kulitibu unaona wanatupiana tu mipira madaktari, na ni madaktari wakubwa.
Kwa hiyo ilifika mahali sasa njano ile nikaona kama ilikuwa na kwenye picha inaonyesha.
Sasa baada ya hapo nakumbuka ilikuwa ni Jumapili, niliongea na rafiki yangu mmoja, tumekuwa naye tangia tukiwa wadogo.
Mm. Mm.
Nikamwambia mimi nimekata tamaa ya maisha. Sasa siwezi kuendelea kuishi, acha Mungu anichukue. Alinitia moyo, lakini kiukweli hapana.
Mm.
Niliona kama ananipigia tu, anampigia mbuzi gitaa. Kwa hiyo ni kama ananisumbua.
Mm.
Mimi nikasema liwalo na liwe. Sasa usiku saa 10 huyu mama Shirima huwa anaendaga maombi.
Mm.
Yaani anakuaga na maombi ya usiku.
Mm.
Akanitumia neno, mimi hata huo muda wa kusomaga Biblia sina. Japokuwa ananitumia maneno ya kutosha ya kusoma Biblia.
Mm.
Sasa kilichoonekana ni kwamba nikamwambia nimekata tamaa ya maisha kabisa. Kwa hiyo mimi naona tu ni bora nife. Bora Mungu anitoe maumivu nife.
Mm.
Na kama unavyojua sasa ukishajiwekea hiyo amani au hiyo imani,
Mm.
shetani mwenyewe anaenda kwa Mungu anakuambia umeona mtu wako ameshajisarenda.
Mm.
Kwa hiyo fanya maamuzi hasa mtu kamchukue kijana, huyu ni wa kwetu.
Mm.
Lakini nashukuru Mungu ameshajikatia tamaa, lakini nashukuru Mungu akaniokoa huko.
Kwamba wamejikatia tamaa.
Yule mama akanitumia namba za wachungaji wengi mno, ikiwemo namba za mchungaji Erasto Vedasto, wa jina wangu Vedasto.
Mm. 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 Mm.
Sasa nikaombewa na baadhi, nikapiga simu zile, nikaombewa na baadhi ya wachungaji pale, ila kwa hekima na maarifa Mungu aliyempa mchungaji Erasto kaniambia kesho nimuone.
Mm. Mm.
Kwa hiyo nakumbuka ilikuwa Jumatatu, Mama Shirima akanitumia nauli,
Mm.
nikaanza safari yangu ya kwenda hadi Usa, kanisa la TAG Uponyaji Magadirisho, kumuona huyo mchungaji.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo nikafika pale, kiukweli nikafika pale nikaonana naye, akaanza mambo yake, akanianza kunihubiria.
Mm.
Kwa mujibu yeye anavyosema sasa kidogo, mimi nilikuwa sina ufahamu wangu.
Mm. Mm.
Ufahamu wa Vedasto ulikuwa upo, ulikuwa ni ufahamu wa mtu mwingine tofauti
Mm. Mm. Kwa maana kwamba ulikuwa umevamiwa na mapepo.
kabisa. Sasa nikaanza anasema nilijikuna mno kiasi kwamba nikaanza hadi kumuogopesha naye. Kwa hiyo pale pale akajua ni mapepo, kwa akaanza kuniombea.
Mm.
Toka! Toka! Yes. Ni mwisho. Ni mwisho. Sumu yote inaondoka. Sumu ya magonjwa inaondoka. Wow! Sumu inaondoka. Panda uondoke. Panda uondoke. Panda uondoke. Panda uondoke. Pitia popote. Kila mahali kuwe na mlango wako wa kuondoka. Kuwe ni mlango wako wa kuondoka. Kuwe mlango wako wa kuondoka. Kuwe mlango wako wa kuondoka. Kuwe mlango wako wa kuondoka. Moto! Moto! Na kukomboa. Na kutoa kwenye makaburi ya mizimu. Na kutoa huko. Na kutoa huko. Na kutoa huko. Na kutoa.
Aliniombea haswa haswa.
Mm.
Yale mapepo yakaanza kufumuka, mizimu ikaanza kufumuka.
Mm.
Kwa hiyo nashukuru Mungu nikaanza kuendelea na ile hali.
Mm.
Nikarudi nyumbani japokuwa kujikuna kupo. Siku ya pili, siku ya tatu nakumbuka nikawa sasa naenda siku ya ibada za Jumatano na Ijumaa.
Mm.
Wazee wa kanisa wananiombea haswa, wamekuwa watu wakubwa sana kwenye maisha ya kuniombea.
Mm.
Kwa hiyo baada ya hapo ikatokea Jumapili iliyokuwa inafuata, kwa sababu vipindi nilianza kuombewa Jumatatu, Jumanne nikaenda nikaombewa tena, Jumatano nikaenda kipindi cha ibada nikaombewa, Alhamisi hivyo hivyo, Ijumaa hivyo hivyo.
Mm. Mm. I see. Mm.
Sasa Jumapili yake ikawa ni siku ya ubatizo, ilikuwa ibada ya ubatizo.
Mm. Hapo tayari umeshaongozwa na sala ya toba.
Hapo sasa, hapo nimeshaongozwa sala ya toba, hapo nimeshaokoka.
Mm.
Kwa hiyo Jumapili nikabatizwa upya kwa maji mengi.
Mm. Mm.
Ndo anasema unakufa na kufufuka pamoja na Yesu.
Mm.
Nikabatizwa, nikapatwa na Roho Mtakatifu, vidonda nakumbuka siku hiyo vilipasuka haswa. Nilitumia muda mwingi kujifuta damu tu. Kwa hiyo baada ya hapo mchungaji wangu nikamwambia kwamba kwa vile hali tumeshaona ni shida ya adui mwovu shetani, mimi naomba hata nilale kanisani nikiwa naomba tu,
Mm. Na yaani unaona bora usirudi nyumbani.
bora nisirudi nyumbani. Kwa hiyo mchungaji akanipa room na Jumatatu hiyo, Jumapili huo usiku baada ya sala hiyo ya ubatizo, akaniambia unaonaje Jumatatu uanze kufunga masaa 12.
Mm.
Sasa mimi sijawahi kufungaga tangia nizaliwe. Kufunga kwangu labda ni niwe na njaa sijala, ila sijawahi kufunga hata.
Mm. Mm.
Kwa hiyo nikafunga siku ya kwanza, kila nikifunga Mungu ananikumbusha maovu yangu niliyokuwa nafanya, namwambia mchungaji kila kitu. Nilienda wapi, nilifanya hichi. Kwa hiyo vitu vyote viovu nilivyokuwa nafanya namwambia mchungaji, ananisaidia, ananipa mistari ya Biblia, naifuatilia.
Mm.
Siku ya pili ikawa hivyo hivyo. Siku ya tatu nakumbuka hadi sasa nikamwambia mchungaji, hata hii simu yangu ya smartphone pia ina shida.
Mm.
Na yeye mchungaji akaona sasa kuiuza ni kama anagawa mapepo.
Kwa nini uliona ina shida?
Kwa sababu unajua hizi smartphones za vijana pia zinao changamoto.
Mm.
Kama huzitumii vizuri kidogo, inao mambo mengi ya ajabu sana.
Ah, okay. Mm. Kwenye saizi social media.
Kwenye hizi social media. Hata ukiachana na pia social media, pia namna nilivyoipata ilikuwa sio njia sahihi.
Ah,
Ukiachana na social media na nini, namna tu nilivyoipata ilikuwa sio njia sahihi.
okay.
Kwa hiyo nakumbuka akaniambia tukiuza tunafanya jambo ambalo sio sahihi, hata hiyo pesa haitatusaidia.
Mm.
Tukigawa bado tunagawa tena mapepo. Kumbuka kaipasua hapa hapa.
I see.
Kaipasua. Ilikuwa ni jioni, ilikuwa ni usiku, nimetoka kuoga. Kama kawaida natetemeka, na namshukuru sana Mungu, familia ya Mchungaji Erasto Vedasto pamoja na mke wake Esther Vedasto, Esther Erasto, wamekuwa msaada mkubwa kwenye maisha yangu. Kwa sababu ni watu wamenipokea kwenye hali ya ajabu mno, nikiwa nimeoza, yani kwa kifupi.
I see.
Kwa sababu ukiachana na vidonda nilivyokuwa navyo, nilikuwa na mapele yenye maji, yenye mausaa, vidonda vingine vyenye upele. Yani kila mahali nikipitisha kucha ni kujiparua na kujirarua. Sasa hawakujali kama, yani mpaka unaweza kusema sasa ni malaika wameshushwa mbinguni kusaidia watu.
I see. Kwa sababu wangeweza kuona ile kwamba inaweza ikaathiri hata familia.
Kabisa. Ni japokuwa wanajua ni ugonjwa wa njano, lakini je, haiambukizi?
Maana njano si ilikuwa tayari imeshaanza kuonekana hadi kwenye mwili.
Sasa nilikuwa kila kidonda kikipasuka inatoa damu kidogo, alafu inayofuata ni manjano.
I see. Kwa maana ile damu imechanganyika na manjano sasa.
Tena sasa sio kidogo, ni nyingi, kwa sababu sasa damu inatoka kidogo afu manjano ni nyingi. Natengeneza clotation ya manjano. Basi wamenipokea kwenye ile hali
Ile hali uliosema ulikuwa ulifika mahali unapata haja ya ndogo iliyochanganyika damu na manjano ilikoma kwa ilikuwepo kwa muda gani?
ile. Nakumbuka nikiwa kwenye haya maombi narudi bado nyumbani, nilikuwa naipata hiyo hali. Lakini bado mara kwa, yani sio mara kwa mara, yani mfululizo, lakini ilikaa kama wiki na nusu.
Mara kwa mara au?
Hapo sasa nilishaanza kumuona mchungaji Erasto na maombi.
I see.
Kwa hiyo hata mama Shirima alikuwa ananitia moyo, ananiambia hiyo ni operation Mungu anafanya. Japokuwa mimi ilikuwa inanishtua. Damu, damu, damu haswa. Napata haja ndogo damu. Na ukiachana na hiyo damu nilikuwa ni njano, yani njano iliyoshiba, yani ukimwaga hapa ni kama umemwaga mafuta, yani njano haswa.
See.
Yani kiukweli Yesu yupo. Yesu yupo. Yesu yupo jamani.
I see. Kwa hiyo baada ya muda vidonda vilichukua muda gani kukauka na hiyo hali ya manjano?
Yani sasa ukitaka jamani, ndo hapa ninapokuja kwa vijana wenzangu na kila mtu kwenye anayeangalia hii channel ya NYTV, ndo ujue makuu ya Yesu Kristo anawafanyia watu wake, endapo mtamkubali kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yenu. Baada ya kuongozwa zile sala za kufunga za siku 3 kwa masaa 12, kwanza ile siku ya mwisho anapasua na simu, huwezi amini ni siku hiyo ndo nilipompata Roho Mtakatifu
I see. Ukajazwa na Roho Mtakatifu pale pale.
kabisa, kwa sababu nakumbuka upepo mzito na mkali ulianza kuingia ndani ya mwili wangu. Sasa niwaulize labda ndugu wenzangu huko mnaotuangalia, kama mlishai kusikia moyo unaguswa na upepo, yani unahisi moyo wako unausikia baridi, bandama zote, yani figo, maini, yani upepo unaingia, na hiyo hali ilitokea mara kwa mara.
Nasikia baridi, yani kama upepo unakupuliza.
Nakumbuka nilikuwa yani ni baada tu ya kupasua ile simu, na ndo nafikiri ndo ilikuwa kitendo cha mwisho cha mimi kumshuhudia mchungaji kwa dhambi zangu nilizokuwa nimezifanya. Pale ndo nilipompokea Roho Mtakatifu. Na yale maombi ya kufunga masaa 12 baada ya kubatizwa yalionyesha majibu makubwa kwa safari yangu ya ugonjwa. Vidonda ndo vilipoanza kukauka.
I see.
Nakumbuka ilikuwa ni mwezi wa 12. Kwa hiyo kuna maombi tena ya kufunga siku 3 kavu kupokea mwaka. Nakumbuka nikamwambia mchungaji wangu nayatamani sana. Ila kabla hapo pia naweza nikasema, ndugu wapenzi watazamaji wa NYTV, kuwa na utii ni jambo jema, kwa sababu mchungaji wangu alinipa sheria, na hizi sheria sio yeye alizoziweka, ni Mwenyezi Mungu pekee. Yesu Kristo ndo ameziweka hizi sheria, utii. Aliniambia niwe naamka kila siku saa 10 ya usiku nikienda kuomba mbele ya madhabahu ya kanisani pale. Nikawa naamka kila siku, nikawa naye kwa kipindi chote hicho.
Aise, Mungu alinionekania.
I see.
Mpaka tunafika haya maombi ya mwaka, nikafunga tatu kavu, ndo mapepo yote yakaachia.
I see. Kwa ulifanikiwa kufunga tena tatu kavu.
Tatu kavu bila kula wala kunywa. Japokuwa hali ilikuwa tete siku ya tatu kidogo nizime. Kumbuka mchungaji wangu mpaka aliogopa, kwa sababu ndo mapepo yaliyokuwa yamesalia akaachia.
Lakini Yesu ndo akafanya operation. I see.
Sasa Yesu alikuwa anafanya operation, yaani kubwa mno.
I see.
Sasa nikaanza, macho yakaanza kupungua manjano, mikono inapungua manjano, kila kitu kikaanza kukaa sawa kwa upande mwingine. Nakumbuka sasa baada ya kukaa sawa kidogo tena tukaleta propaganda za hospitalini. Akaitwa daktari kuja kuniangalia vipele na nini, akaandika dawa za maumivu. Ogopa yani na vidonda vile vyote, lakini sijaitumia dawa za hospitalini. Sasa mchungaji alipokuja na mzee wa kanisa wakaniletea daktari kuniandikia madawa haya. Nilipoyatumia mwendo ukawa na zaidi, yaani kwa hiyo nikarudi tena kwenye hali ngumu mno. Mishipa ikaanza kuuma vibaya mno, yani mishipa inakaza mpaka mchungaji akaogopa. Sasa inabidi ile hofu sasa kibinadamu, tukitoka kwenye ile hofu ya kimungu, akaingiwa na hofu ya kibinadamu kwamba huyu mtu akinifia hapa inakuwaje, kwa sababu hajui mzazi wala hajui mlezi.
Yeah. Ajue ndugu.
Mimi ni kama ameniokota, anamjua tu Mama Shirima aliyenileta kwake. Kwa kweli ilikuwa ni safari ndefu mimi na mchungaji Erasto. Amenitoa mbali sana kwenye upande wa kiroho na kunilea pia, kwa sababu sidhani kama mtu yoyote nikiwa kwenye ile hali angeweza nipokea, labda kama unao neema ya Mungu na amekuonekania.
I see.
Kwa hiyo baada ya hapo, zile dawa nilizopewa na yule daktari zilinifanya mbaya, sijui za mwasho, mpaka ngozi huku ikaanza kubadilika ikawa kijani na blue. Hiyo ni kwamba tulikuwa tunamjaribu Mungu, tunaleta masuala ya kibinadamu wakati Mungu mwenyewe ndo ameshaanza operation yake.
Kwamba na kati Mungu tayari ameshaanza operation.
Mchungaji pia nakumbuka kaniambia alienda hadi kutubu. Hiyo kitu ilimsumbua pia. Na mimi nikaamua niingie kwenye sala ya toba, tukatubu wote na mchungaji. Mungu hajaribiwi siku zote.
Ni kweli.
Akiamua kukutoa kwenye hali uliokuwa nayo, anaweza.
Anaweza.
Hapo kumbuka hamna hata ndugu yangu mmoja anayenipigia. Aliyekuwa ananipigia sana sana ni dada huku akidai nimwombe baba msamaha.
Kwamba wazazi hawaulizi hata unaendeleaje.
Kwa kweli hiyo ilikuwa ni changamoto. Shetani aliendelea kubaki kwenye sehemu yake.
Tu.
Kama naweza nikasema hichi kitu pia, ili pia ulimwengu upate kuelewa, Mungu akiwa na kusudi na wewe pia ukutenga na watu, kama alivyomfanyia Ibrahim ambao tulikuwa tunamjua zamani kwa jina la Abraham, pale alipomwambia kwenye Mwanzo mlango wa 12 ukisoma pale mstari wa kwanza mpaka wa 3, alimwambia Abraham kwamba toka kwenye nchi yako,
Uende
kwenye nchi ya baba yako, kwenye nyumba ya baba yako, kwenye nchi ya jamaa zako. Yaani kwamba hadi marafiki zako, mimi hamna rafiki aliyekuja kunisalimia hata mmoja.
Aise, wote walikutenga.
Na wote tulikuwa so walinitenga. Ndo kama sasa ninachokuambia ni kwamba Abrahamu alichofanyiwa na mimi ndo nilichofanyiwa na Mungu. Yaani kwamba wote waliwekwa mbali na mimi. Sasa ndo ujue kwa sababu hata wakija mwingine anaweza akakuletea mkate ukapona, anaweza akasema nilimpelekea mkate ule, mkate wangu ulikuwa baraka.
Ili ubaki na Mungu tu. Ni kweli. Mungu alitaka ajithibitishe yeye mwenyewe.
Yeye ni mweza. Kwa hiyo nafikiri hilo andiko la Abraham pia lilinitia imani sana, kwamba Mungu akiwa na kusudi na wewe hukutenga na ulimwengu wote, na baadaye akikurudisha na kurudisha kwa nguvu zake zote na kuthibitisha jina lake ambalo sasa hivi pia mimi ni mzima, na ni kwa jina la Yesu Kristo mwana wa pekee.
Kabisa. Amen. Hongera sana.
Na nashukuru Mungu nimemjua na naona raha na amani kukaa ndani mwake.
Hongera sana. Amen.
Yaani kabisa.
Una wito gani kwa mtu ambaye anakutazama sasa hivi kupitia chaneli yetu ya NYTV juu ya matendo makuu ambayo Mungu amekutendea?
Kabla sijafika hapo kwenye point, naomba nimalizie aka kwa ushuhuda kipande cha mwisho. Nakumbuka baada ya maombi ya siku 3 kavu kuingia huu mwaka, Mungu akaanza kunirudishia kibali. Japokuwa yani Mungu anakuponya kwa stage, japokuwa ananiponya Na ugonjwa wangu, ila anazidi kunirudishia kibali.
I see.
Mchungaji alienda akaongea na baba, wakaelewana, ila najua ni hekima na maarifa Mungu alimtia mchungaji wangu kuongea na baba, kwa sababu baba alikuwa ameshabadilika, amekuwa kifaru.
I see.
Nakumbuka kipindi anaongea na mama Shirima, yule mama alikuwa mama wangu mlezi wa kiroho, ilikuwa ni shida, maneno aliyosema kidogo alikuwa ni changamoto. Yaani alikuwa hataki kuniona, yaani kwa vile mimi nimekuwa mtoto mkaidi, na ni kweli nilikuwa mtoto mkaidi, nalikiri hilo. Na hata kwenye media nitaomba tena msamaha kwa wazazi wangu, wanisamee sana kwa hilo. Ila naweza nikawaambia kitu kimoja tu kwamba mimi mtoto wao Vedasto Michael nimeshabadilika.
Amen. Yesu amekubadilisha.
Yesu amenibadilisha. Sio kwa mikono ya mtu mwingine bali ni Yesu pekee.
Kabisa.
Kwa hiyo ile historia chafu nilikuwa nayo kwamba baba ni anajua mimi ni bangi na nini, aliongea maneno makali sana kwa yule mama. Lakini alipokutana na mchungaji, chombo cha Mungu ni chombo cha Mungu tu. Hekima na maarifa ilitumika, wakaelewana. Na nilitamani sana nimuombe baba msamaha kabla tujengee 2023, lakini baba alisema nisubiri kwanza, angalau roho yake ipumzike kwanza kwa sababu nilimchafua mno.
Yeah, ni kweli.
Na mchungaji akaniambia ni sawa. Kwa hiyo nakumbuka tukafika siku ya tarehe 16 TAG, Tanzania Assemblies of God hapa Tanzania nzima inakuaga na maombi ya kufunga siku 21. Mimi kuanza ile tarehe 16 Jumatatu, mimi nilifunga zile siku 3 kavu.
I see.
Tena nilienda na mchungaji wangu mlimani, yeye akafunga siku 7, ila mimi nilifunga 3 kwa vile bado ni mchanga.
Eh? Hata hivyo ulijitahidi kwa kweli.
Na nilijitahidi sana kwa kufunga hizi kufunga, kwa sababu hata Mungu anakuambia, na ukisoma Biblia vizuri, matendo makubwa yalikuwa yanatendeka kwa wale manabii na mitume wa Mungu waliokuwa wanafunga. Watu walikuwa wanakosa mbinu za kupigana na falme, lakini wafalme wanaitisha mbiu ya kufunga, nao Mungu anaonekania.
Kabisa.
Hata nikikupa historia ya Paulo, kwa wanaomjua alikuwa anaitwa Sauli, na yeye pia Yesu alipomtokea alimfanya akawa kipofu.
Kabisa.
Lakini kama unavyokumbuka alisema kwamba hakula wala kunywa wala kuona kwa siku hiyo, tayari ni kufunga.
Wala kunywa. Tatu.
Hiyo tayari ni kufunga. Ile siku nyingine inayofuata ndo akarudishiwa uponyaji na ndo akala akanywa na akabatizwa. Kwa hiyo unavyoona kufunga kuno muonekano makubwa
Yeah, maana pia hata wakati mwingine Biblia imesema vitu vingine haviwezekani pasipo kufunga na kuomba.
kabisa,
Kwa hiyo kwa namna hiyo maombi ya kufunga yana nguvu, yana nguvu yake pia.
yana nguvu mno. Kwa hiyo nakumbuka tulivyokuwa kwanza tunaelekea kwenye sasa, nikupe habari kwamba yale maombi niliyofunga tarehe 1 yale kuingia mwaka, kibali kilichonipa, nakumbuka mchungaji aliongea na baba wakaelewana, na tulipokuwa tunaenda mlimani ile siku ya Jumatatu, bado tena baba akapigiwa simu na mchungaji akiwa tayari kukutana na mimi ili nikaombe msamaha.
I see.
Kwa hiyo nilivyomaliza yale maombi ya siku 3 kavu, huwezi amini ndugu mpenzi mtazamaji wa NYTV, maajabu ya Mungu ni kwamba nilishaanza kupona, yani nilishapona kwa kifupi. Macho ni meupe. Kwa mara ya kwanza napata haja ndogo nyeupe.
I see.
Ashukuriwe Mungu. Yaani ukiachana na ile njano niliyokuwa naimwaga, kwa mara ya kwanza napata njano nyeupe. Aliyekuwa anaumwa na ini limeshindwa kutibika na madaktari wote.
Ah.
Vidonda hapo hata nimewakatisha vidonda hapo vimeshakauka na kukaukaga siku nyingi mpaka nimeshasahau.
Mpaka umesahau. Yesu ametenda.
Kujikuna ndo hivyo kumepungua haswa. Nakumbuka tumemaliza maombi Jumamosi, Jumanne naenda kuongea na baba akanisamee, na bado akatamani nirudi kazini, ila nikamuomba. Na mtu aliyekuwa ni wa kufukuzwa na kutishiwa, lakini Yesu anakupa kibali cha kila kitu, kwa sababu anakuambia utafute kwanza ufalme wake, naye mengine utazidishiwa.
Na mengine utazidisha.
Kwa hiyo nilitafuta ufalme wa Mungu sana, na mengine ndo kama haya, nikaambiwa nirudi kazini, ila nikamwambia baba, acha nikae kwenye uwepo kwanza kumtafuta sura ya Bwana.
Amen.
Nikishakaa sawa Nafikiri mambo mengine yatafuata, nitakaa sawa pia.
Mm. Mm.
Kwa hiyo tumemaliza yale maombi, kupona kukajidhihirisha.
Mm.
Yaani kupona kukajidhihirisha.
I see.
Nilivyomaliza kuongea na baba, yani ndo kila kitu kikawa sawa. Yaani hata kabla sijaanza kuongea na baba, nilishapona kujikuna kote kumeacha kila kitu.
Mm.
Nilivyomaliza ndo weupe ukaja ukaambatana na mimi kila kitu.
I see.
Na hata na leo Jumapili tumehitimisha maombi ya tarehe 21 na nimetoa sadaka ya shukrani kanisani.
Ukawa safi kila kitu. Amen.
Namshukuru Mungu kwa kweli kwa kuniponya.
Hongera sana.
Mungu ameniponya kabisa.
Na utukufu kwa Mungu aliye juu. Mm.
Mungu ameniponya, ameniweka hai, kanirudishia vibali ambavyo nilikuwa nimepoteza.
Mm.
Marafiki zangu wale ambao nilikuwa nimewacha nyuma nimewaleta mbele.
Mm.
Unajua pia hutakiwi kumlazimisha mtu kwamba Yesu yupo, ni hiari yake.
Mm. Mm. Kabisa.
Kwa wale walionipa support leo nawashukuru sana. Nawashukuru sana kwa kuja kanisani pia.
Amen.
Kanisa la TAG Uponyaji Usa River la Mchungaji Erasto Vedasto.
Mm. Amen.
Kabisa.
Na neno gani kwa mama mchungaji Erasto ambaye pia yeye ni mama mwenye nyumba, angeweza kusema mchungaji, bwana huyu mtu ambaye umeniletea atakuja kuniletea maradhi kwa wanangu. Na neno gani kwake la shukrani, lakini pia na kwa mchungaji kwa kumalizia?
Kwa kweli, yani hata nashindwa kuongea. Naweza nikasema, yani sijui nikwambieje, yani wamekuwa kama ni kama malaika.
Mm.
Kwa sababu nakumbuka hata japokuwa na kuumwa kote kule, lakini bado watoto wake walikuwa wananizunguka.
I see.
Hii familia imekuwa karibu sana na maisha yangu kwa kipindi kifupi.
Mm. Mm.
Wamenisaidia sana kwenye hali nilokuwa nayo, kwa sababu nili undergo depression kali.
Mm.
Akili, yani mental stability kidogo ilishatoka kabisa.
I see.
Mchungaji kweli amefanya kazi kubwa kunirudisha, na nashukuru Mungu bado vile vipawa vyangu amenirudishia, bado vipo.
Mm. Mm.
Lakini nili undergo mental disability kidogo.
I see.
Mental health kidogo ilikuwa imesha ruka kidogo, kwa sababu ile hali ya kukaa mwenyewe depression niliyokuwa nimepitia.
Na pengine Mm.
Mama mchungaji amenisaidia sana sana.
Mm.
Nakumbuka ananipashia maji usiku naoga, ananifanyia hichi, ananitia moyo.
Mm.
Yaani tuseme kama akawa mama mlezi wangu kwa kipindi kifupi.
Mm.
Namshukuru sana mama mchungaji, sina cha kumlipa zaidi.
Mm.
Ndani ya maombi yangu namuombea neema na baraka na maisha marefu, na azidi kuwasaidia na huo huo moyo waendelee kuwa nao.
Amen. Amen.
Yaani Mungu awasaidie sana sana sana, na mchungaji Erasto Vedasto pamoja na familia yake.
Mm.
Yaani mpaka sasa hivi wananiita mimi ndo mtoto wao wa kwanza, kwa sababu bado nakaa nao na nazidi kutafuta uso wa Bwana, na natumaini sauti ya Roho Mtakatifu tu itaniongoza, na pale itakaponiongoza ndipo nitarudi duniani tena.
I see. Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo nawashukuru sana. Labda na neno tu kwa vijana wenzangu, kwa kweli Mungu naweza nikasema haya yote pia naweza nikasema sio shetani aliyokuwa anafanya, ni Mungu mwenyewe aliamua kuniadhibu, kwa sababu ukisoma hata Kumbukumbu la Torati ule mlango wa 28 kuanzia mstari wa 15 inaelezea kwamba usipokuwa unasikiliza maagizo ya Mungu au kufuata maelekezo yake, utapigwa kwa laana nyingi mno.
Mm. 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 Sana.
Hizo laana ukisoma huo ukurasa utazijua: kujikuna, magonjwa ya ajabu, tauni itakupata, utalaaniwa wewe na kizazi chako, utalaaniwa mjini na mashambani, aibu kubwa, kwa sababu na mimi pia nilishaanza kuaibika kila mahali, kila mahali.
Mm. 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 Mm.
Yaani kwa hiyo kila kinachotendeka kipo kwenye Biblia.
Mm.
Na ndugu zangu vijana wanachofikiria ni kwamba kila kitu ni fedha tu. Kwa ulimwengu wa sasa kila kitu ni fedha.
Mm.
Ila siwafiche, fedha ni Mungu hapa duniani.
Mm.
Tumtafute Yesu Kristo aliyeko juu mbinguni, kwa sababu kama ni fedha nimekuwa nazo, hata kama ukiachana na zile za mshahara, hata na zile nilizokuwa namuibia baba nilikuwa nazo pia.
Mm. Mm.
Naweza nikasema Mungu alinipa Kuishi maisha mtu aliyefanikiwa kupata kazi yake ya maisha nilikuwa ni mimi, ila nimechezea na mtu kama kufanya starehe zote ni kupata hela nimepata. Kwa hiyo kila aina ya kitu nakijua. Kwa hiyo hata mtu anayeanza kuvuta bangi, aliyekuwa anafanya uzinzi, yani dhambi yoyote, kama nimeweza kuacha, wewe ni nini kinakushinda? Na nilikuwa chronic, ni kwa ajili ya Roho wa Bwana aliyeniingia. Kwa hiyo kwa vijana wenzangu napenda kuwashauri sana sana tena sana, tumgeukie Yesu Kristo. Tukimpata Yesu kila kitu kinawezekana. Kama nimeweza kupona ndani ya muda wa mwezi na wiki 2 kwa kutafuta ufalme wa mbingu na nikakaa sawa, hamna kinachoshindikana. Sio maswala ya kazi, sio maswala ya uponyaji, sio maswala ya maisha, ni kumuonekania Yesu. Yaani naomba sana vijana wenzangu, najua ulimwengu wetu umewakamata mno mno kwenye maswala ya social media. Wengi tuko Instagram, sijui Facebook, WhatsApp, Twitter, yani kila mahali tupo, naelewa hicho kitu. Ila starehe zimetukamata tena, yani hapo ndo changamoto mno. Nikisema starehe, ukiachana tu na vijana, hadi wazee wetu, mababa wakubwa, wamama wameshikwa huko. Pombe tatizo kubwa. Uzinzi uliopitiliza sasa hivi ni tatizo la kila mtu, sio hata sio kwa vijana tu, hadi kwa wanandoa. Yaani nashukuru Mungu, yani amenipa ufahamu wa kuelewa hivi vitu nikiwa, naweza nikasema najua nimekuwa, lakini hata nikiwa na umri mdogo
Kwamba bado hujaingia huko pia.
bado Sijaingia huko, lakini Mungu amenipa ufahamu wa kuelewa. Namshukuru sana Mungu kwa kunitoa huko, lakini vijana wenzangu tutambue hichi kitu, tuwe na utii wa kuutafuta uso wa Bwana. Na namalizia kwa mambo matatu ninayopenda kuwashauri tena vijana wenzangu. Bado kuna vitu vitatu nitaviongelea, navyo ni nguvu, muda na uwezo. Nikimaanisha nguvu, kijana bado unao nguvu. Nikimaanisha nini kwenye nguvu? Unao nguvu ya kufunga na kufanya maombi. Unao nguvu ya kumtumikia Bwana. Nikisema muda, kijana yoyote, mimi najua muda wako bado unao wa kutosha, kwa sababu muda unaendana na nguvu. Unaweza ukaamka hata saa 10, saa 9 una manage, kwa sababu hata wanasayansi wanakuambia ukisha seti kitu kikawa ni tabia yako, kama unavyosikia njaa kila saa 7 mchana na kila asubuhi na kila jioni, ni mazoea. Mazoea hujenga. Ukiamka saa 9 kila siku unajikuta ikifika saa 9 utaamka tu, kama mimi nilivyokuwa nafanya. Nilikuwa ikifika kila saa 9, saa 10 usingizi umekata, lazima niende nikamwombe Mungu. Kwa hiyo una nguvu ya kumwomba Mungu, una muda. Usiseme kwamba oh, na kazi. Sawa, kuna wengine wamepata kazi mapema, ila huo muda pia wana manage. Wanaweza kumanage. Na nikimaanisha uwezo, wengine wanao uwezo kifedha, wasaidie ambao hawajiwezi. Tumia fedha zako vizuri. Tuachane na maswala ya starehe, kwa sababu najua vijana wengi starehe zimetuharibu kwenye maswala ya fedha.
Yeah.
Tunasema kwamba starehe ni raha, sijui pombe ni raha, lakini kiukweli hamna raha yoyote.
Kabisa.
Hamna raha yoyote. Ni sawasawa kumaliza hela na kupata shida zingine ambazo unafika mwisho wa siku unao miaka 40, maini yamefeli yote.
Kabisa, kabisa.
Maini yamefeli yote, figo hazifanyi kazi. Sasa kwa nini iwe hivyo? Mi napenda tu kuwashauri kwamba tumrejee Mungu. Yesu Kristo ndo kila kitu kwenye maisha yetu. Asante sana.
Mungu akubariki sana kaka Vedasto.
Amina sana dada.
Barikiwe sana.
Amina.
Na mtazamaji wa NYTV, tulikuwa na kaka Vedasto ambaye amesimulia matendo makuu ambayo Mungu amemtendea kama ambavyo amemsikia. Mungu amemponya katika ugonjwa ambao madaktari wameshindwa kitaalamu, lakini neno la Mungu linasema yale yasiyowezekana kwa wanadamu kwa Mungu yanawezekana. Pengine unaweza ukawa unapitia changamoto ya ugonjwa kama aliyokuwa nao Vedasto, au pengine ni changamoto yoyote. Tukutie moyo tu kwamba Mungu wa mbinguni anaweza. Kama ambavyo umemsikia alifika mahali alikuwa anapata haja ndogo ambayo imechanganyika na damu na manjano. Ini lilipoteza kazi, tuseme lilikuwa alifanye kazi.
Hivyo vitu ni vitu vikubwa, ni magonjwa makubwa ambayo yalishindikana. Kwa madaktari alienda imeshindikana, lakini pia alienda kwa waganga wa kienyeji nao pia ilishindikana, lakini kwa Mungu iliwezekana. Mtazamaji wa NY TV, nikushukuru sana kwa kuwa umeendelea kuwa pamoja na sisi. Tumekuletea mikasa mbalimbali toka mwaka 2022. Naamini ilikutia moyo. Shuhuda hizi zinajenga, zinainua, zinauisha, lakini pia zinakufanya utoke eneo moja kwenda eneo lingine na kutambua kwamba Mungu wa mbinguni anaweza. Hii ni 2023 na tumepata neema na kibali pia cha kuendelea kukuletea mikasa na simulizi ya kuendelea kukutia moyo, lakini pia kutangaza matendo makuu ya Mungu ambayo anaendelea kutenda kile inapoitwa leo. Mimi ni Mercy Malio, mtazamaji, niko Arusha Usa River na nimekuletea ushuhuda huu wa kijana Vedasto ambaye alikutana na mtumishi wa Mungu Mchungaji Erasto ambaye alimtia moyo pamoja na mama mchungaji Esther ambaye tulileta simulizi yake kwako pia na ilikutia moyo, ambaye Mungu naye alimponya ugonjwa wa ukimwi. Lakini hakuona shida kumpokea kijana huyu, pengine angeweza kumwacha, lakini kwa sababu naye alikuwa na Mungu na neema ya Mungu ilikuwa pamoja nao, walimpokea kwa upendo, wakamtunza, wakamtia moyo mpaka Mungu wa mbinguni alivyomfungua. Na sasa hivi Vedasto kama ambavyo umemsikia, bado anaendelea kumpenda Yesu, anaendelea kumtumikia Yesu, ameokoka, Mungu wa mbinguni amemponya kabisa. Nikushukuru sana kutoka hapa Arusha, maeneo ya Usa River. Hatuna la ziada, endelea kuwa pamoja nasi katika chaneli yetu pendwa NY TV. Kwa wewe ambaye hujasubscribe, basi ufanye hivyo ili uendelee kuhabarika na matukio mengine bomba zaidi ambayo tumekuandalia kwa mwaka 2023.